Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nina darasa nzuri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naenda kukufundisha vitu vitano vinavyokurudisha nyuma katika kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kumbuka maandiko matakatifu yanasema kwamba nalikuchagua kutoka tumboni mwa mama yako nikakufanya nabii wa kimataifa. Watu wengi sana hapa duniani tumejikuta tunaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu au yanaenda kinyume na kusudi la Mungu kwenye maisha yetu na kuacha kusudi la Mungu. Lakini watu wengi, kwa nini tunaacha kutimiza mambo ambayo ni kusudi la Mungu kwenye maisha yetu? Leo nataka nikufundishe vitu hivi vitano na viweze kukusaidia uweze kurudi kwenye kusudi la Mungu bila hofu, bila mashaka, na ili utimize malengo hapa duniani. Kumbuka Yesu Kristo anakupenda, na baada ya kuondoka hapa duniani, ina maana tunaenda kuulizwa kwa kila kitu mtu alichokifanya. Ndio maana Yesu Kristo alivyotoa talanta tofauti tofauti, baadaye alivyokuja kukusanya faida, akaja akagundua kuna watu walizika talanta zao. Na mimi leo nataka nikuulize wewe, una talanta gani? Umepewa kusudi gani na Mungu? Je, umeshalitimiza au bado? Na kama haujalitimiza, upo kwenye mchakato gani leo ili utimize? Na kama hujaanza mchakato, ni lini utaanza? Kuna watu kwenye maisha umekuwa na tabia ya kugairisha kwamba nitafanya leo, kesho, kesho kutwa, mwakani. Lakini leo kama una kusudi la Mungu, bora dakika hii anza kulichakata. Sasa hapa kuna vitu vitano ambavyo huwa vinawazuia watu au vinawarudisha nyuma watu kwenye kusudi la Mungu ambalo wako nalo hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa, wanahisi kwa sababu ya makosa yao ya nyuma hawawezi wakatumiwa na Mungu. Unahisi wewe si bora, si wa thamani na Mungu hawezi akakutumia. Inawezekana kuna vitu ulifanya, kuna laana ulifanya, kuna dhambi ulifanya, lakini hayo yote Mungu baada ya kufa msalabani alisha kusamehe. Unachotakiwa wewe ni kujirudi na kufata njia zake na kuamini kwamba Mungu anaweza kukutumia bila kujali ni mangapi uliopitia. Mungu akiwa anakutumia haangalii yale uliopitia, anayafunika, anaangalia wakati huu ulionao. Je, umemrudia na kuacha njia zile? Kwa ukiweza kuziacha na kurudia na kuanza upya maisha mapya, nakupa uhakika maisha yako yanakuwa ya thamani. Ndio maana Yesu Kristo kwa damu yake inatukomboa kututoa kwenye utu wa zamani, sasa tunakuwa na utu upya. Kwa hiyo usiogope na kujihukumu kwa makosa yaliyopita. Kitu cha pili, unasema hujui vya kutosha, huna ufahamu, huna maarifa, unahisi wewe ni mtu ambaye hayuko sahihi kwa hilo kusudi lililoko juu yako. Lakini leo nataka nikwambie hivi kwamba Mungu akishakuchagua au ukishaumbika hapa duniani na haujafa mpaka leo, jua Mungu anaweza kukutumia na anaweza kukufundisha chochote. Ndio maana Mungu akatuma Roho Mtakatifu ambaye kazi yake ni kutufundisha, kutukumbusha na kutuongoza. Ndio maana Musa, Yona walipoona kama hawawezi, Musa anamwambia mimi mbona siwezi nikaongea? Akasema nitakupa msaidizi ambaye ni Haruni atakayekusaidia wewe, utakuwa ni kama Mungu kwake. Kwa hiyo Mungu akishakuchagua wewe usiogope, kwa sababu anajua utaweza tu. Usijione mdhaifu. Lakini kitu cha tatu, je, ni kifeli mentality. Hicho kimekuwa ni kikwazo kikubwa cha watu wengi. Ndio maana Yona alikimbia akahisi, oh, mimi siwezi. Lakini kuna watu wengine kama Musa anasema, je, mimi ni kifeli. Kwa hayo yote ukiweza kuyaondoa kwenye akili yako, na kupa uhakika utaanza kupanda thamani. Kumbuka, ndoto nyingi za watu waliofeli hapa duniani zimeongoza kufeli kwa sababu watu waliogopa kufeli. Kumbuka, kama Mungu amekuita atakupa kila kitu, wewe amini tu. Kuna watu walianza hawaeleweki, hawafai, lakini walipoanzisha huduma au walipoanza safari yako ya kutimiza ndoto zao, kuna watu walitokea, kuna watu walikuja.
Je, nataka nikuulize, je, unahisi Yesu Kristo ilikuwa ni kawaida kuwapata wanafunzi? Lakini kwa sababu alikuwa na Mungu na anajua ni kazi ya Mungu, kila aliyekuwa anaambiwa nifate anamfata. Na wewe hivyo, ukianza huduma au ukianza kumtumikia Mungu, utashangaa kila ambacho ulikuwa unahisi kitakuwa kigumu kitakuwa chepesi hadi wewe mwenyewe ushangae. Kwa hiyo usiogope jambo lolote. Lakini kitu cha nne, unashangaa una madhaifu, una hofu, una woga, una wasiwasi. Kumbuka, usiogope. Mungu atakupa uwezo kwa roho yake. Mungu atakujaza nguvu. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukujaza nguvu. Ndio maana alipoachana na wanafunzi wake akawaambia, nendeni na mimi nitawapa nguvu za kufanikiwa, nguvu. Na kama tunavyojua baraka za Mungu zinatajirisha wala hazichangamani na huzuni. Lakini pia kama tunavyosema kwamba Mungu akishakupenda anakujaza, anakupa uwezo wa kufanyika mtoto wake. Kwa hiyo atakutetea, atakulinda, atakuondolea madhaifu. Ndio maana maandiko akasemaje, nimeyachukua madhaifu yenu. Kwa hiyo kila aaminie ataokoka. Wewe sasa hivi usiangalie madhaifu ulionayo. Ukiamua leo kumpa Bwana Yesu Kristo maisha yako, ukaamua kuanza kutimiza ndoto zako, ukaanza kufanya, hiyo ni kazi, biashara, huduma na kumtumikia Mungu, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Usiogope jambo lolote hapa duniani. Lakini cha tano, unashangaa hutaki kufanya au kukifanya kitu ulichoagizwa na Mungu. Unashangaa kila wakati moyo unakwambia fanya moja, fanya moja, lakini unasema ngoja nifanye kitu kingine. Ndio maana Yona alikuja kumezwa na samaki, kwa sababu akatumwa ahubiri Injili, lakini akamwambia mimi siwezi, sitaki. Sasa unapokataa kufanya kitu cha Mungu, ina maana Mungu atakutengenezea mazingira kwamba kila unachokifanya kifanikiwe. Kwa hiyo lazima nataka sasa hivi piga picha ya maisha yako. Je, ni vingapi ambavyo umefanya vijafanikiwa? Je, maisha ulionayo sasa hivi yanaleta matunda? Najiulize, je, ni mpango wa Mungu kwenye maisha yako au ni kitu tu ambacho kimekuja na hisia zako? Kumbuka, muda mwingine mapenzi ya Mungu si mapenzi yetu. Sisi muda mwingine tunaendeshwa na tamaa za mwili, tunaendeshwa na mapenzi yetu ya mwili, lakini Mungu anaendeshwa na mapenzi ya Roho. Kwa leo nataka chunguza, angalia kwamba Mungu amekutuma kufanya nini hapa duniani. Usiogope jambo lolote, kwa sababu Mungu anakuwazia mema na ameshatengeneza njia ya mafanikio kwenye ile kusudi lako. Atakupa watu, atakufungulia milango na atakupa nguvu ya kufanikiwa hapa duniani. Usiogope jambo lolote, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Asante sana, be a shining star in Jesus name. Nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, kama una uwezo wa kusapoti huduma ili tuzidi kuifikisha mataifa na mataifa, watu wengi wapate kujua namna ya kuzalisha video, namna ya kuposti, namna ya kusambaza, namna ya kueneza injili na kuja kuifikisha duniani kote. Unaweza kusapoti, namba yetu iko pale tu juu ya video, inaishia 95, jina Johannes John, na Mungu atakubariki, Mungu atakuongeza, Mungu atakufanikisha, Mungu atakufanya mtu mkuu hapa duniani. Mungu akulinde na kukuongeza na kukubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.